Mwezi wa 6 mwaka jana, Mheshimiwa Rais aliongea na wanawake pale Dodoma. Jambo kubwa alilolisisitizia ni kwamba katika kila mkoa, mkuu wa mkoa ahakikishe jukwaa la wanawake kujiwezesha kiuchumi linakuwepo. Kama halipo lianzishwe, kama lilikuwepo lakini limelalalala, limesinzia, lifunguliwe. Leo jambo lingine tutakalolifanya ni kuzindua rasmi jukwaa la kuwezesha wanawake kiuchumi mkoa wa Shinyanga. Jukwaa hili lina manufaa mengi sana kwa mwanamke. Kwanza katika kukuwezesha kiuchumi, na ndio maana tunazo benki zetu. Na hili jukwaa mlezi wake ndiye mwenyewe fundi namba 1, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Na kwa njia moja au nyingine ataendelea kufuatilizia kuona majukwaa yake yamefikia wapi. Sisi Shinyanga, na mimi kama msaidizi wake, nina jukumu la kuhakikisha jukwaa hili linaenda na linakuwa la mfano. Linakuwa la mfano ili wanawake waondokane na umaskini, lakini haki pia za mwanamke kiuchumi zitambulike. Lakini pia haki za mwanamke katika afya, katika maisha ya kawaida, yote yatambulike. Na nyinyi leo mko hapa, mtapata elimu tofauti, mtapata mada tofauti, lakini mtaenda kuwa mabalozi wazuri kule kule chini ambapo mtakapokuwa mtakwenda. Ndugu zangu, kuna wanawake wanapata tabu sana. Kuna wanawake hawawezi kufanya chochote. Mwanamke huyu utakuta azalishe, akagonge mawe, aende akalime, afanye kila kitu. Akirudi ameweka nyumbani, anaambiwa usiguse, sio yako. Kuna wanawake wameolewa, lakini kupata mtoto ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, au sio? Lakini mwanamke huyu amekaa na mumewe miaka 10 ndani ya familia. Siku ile bahati mbaya Mwenyezi Mungu kamchukua mwenza wake, mwanamke yule anaambiwa toka kama ulivyoingia. Lazima kuwe kuna haki. Yule mama pia ametoa nguvu yake. Mama yule amesaidia mle ndani, kama hakupata mtoto amemtuliza baba. Baba katulia, ndio akaweza kwenda kufanya kazi, akaleta fedha mle ndani. Lakini hata kama zimekuja, wameenda kujenga nyumba, mama alikuwa pale anaweka na yeye tofali. Wajenzi wako anawapikia ugali, anawaangalia, anawapa. Nguvu ya mama imeingia. Baba kaja, kichwa kimeharibika kabisa. Mama anamtuliza, anamwambia tulia, mambo yataenda sawa, tuangalie hapa, tuangalie hapa, kesho unaenda. Na kweli kesho baba akitoka, mambo yamemalizika, biashara imeingia, maisha yamekuwa mazuri. Lakini utakuta kuna watu wanamwambia ulikuja na nini hapa, unaondoka hivyo hivyo. Hapana, mama ana haki